Wapendwa wasikilizaji wa TaaBoraFm, karibuni katika kipindi hiki chenye lengo la kukufundisha juu ya imani ya Kikristo kupitia kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume. Na katika fundisho letu la leo, kama ambavyo tulivyoanza wiki jana tulipokuwa tumetoa kipindi hiki, ni juu ya mwendelezo wa mzunguko wa mwaka wa liturujia. Na kwa kuwa tulikuwa tayari tumefikia katika kipindi kilichopita juu ya majilio, yaani maana, tabia, leo tunatafakari pamoja juu ya asili na maendeleo ya majilio. Basi wapendwa wasikilizaji, kwa kuanza ni kualike tusali pamoja na kisha kusoma neno linalotuangaza katika kutafakari na kupata mafundisho juu ya mwaka wa kiliturujia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, uwatie mapendo yako. Peleka Roho na vitaumbwa upya, na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongozwe na huyo Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bikira Maria, kikao cha hekima, utuombee. Kisha sala hiyo, na sasa niwakaribishe tusikilize somo kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 11 aya ya 11 mpaka aya ya 15. Yesu aliwaambia, amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohane Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohane Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni upatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohane. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Mwenye masikio na asikie. Mpendwa msikilizaji, somo hili ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anazungumzia juu ya nafasi ya Yohane Mbatizaji katika historia ya wokovu wetu na hasa kama sehemu ya mmoja wa manabii. Yohane Mbatizaji anakuwa ni nabii wa mwisho katika kuwaonyesha watu juu ya Yesu, katika kuwahubiria watu juu ya Masiha ajaye, juu ya Masiha anayekuja. Kwa hiyo ni nabii ambaye anayefunga Agano la Kale na kufungua Agano Jipya. Na Bwana wetu Yesu Kristo ameonyesha tangu manabii walipokuwa wakieleza juu ya ujio wake kwamba wa mwisho ndiyo Yohane. Na huyu basi Yohane Mbatizaji amekuwa na nafasi kubwa. Lakini lengo la kueleza hali hii ni nini? Ni kutaka tu kuendeleza mafundisho ambayo tuliyatoa kipindi kilichopita juu ya mwaka wa liturujia, na baadaye tukataja vile vipindi ndani ya mwaka wa liturujia: kipindi cha Majilio, kipindi cha Noeli au Krismasi, kipindi cha kawaida sehemu ya kwanza, kipindi cha Kwaresma, kipindi cha Pasaka na kipindi cha kawaida sehemu ya pili. Hii inaonyesha ule mtiririko wa namna tunavyoishi mwaka, na hivyo tulipenda zaidi kuanza na kipindi hicho cha kwanza kabisa cha Majilio kama tulivyoeleza katika kipindi kilichopita, ili tuendelee kuelewa kipindi hiki ambacho tunakiishi sasa. Sasa kipindi hiki cha Majilio, ndugu zangu, katika kupitia mada ya leo tunapenda pamoja tutafakari juu ya asili na maendeleo ya Majilio. Hapa tutakuta historia na hali ya kiroho ya Majilio Kama ilivyoendelea katika mila na desturi za kanisa letu moja takatifu Katoliki la Mitume, lakini pia na kanisa Katoliki la Mashariki. Wapendwa wasikilizaji, ukimuuliza mtu yeyote juu ya vipindi mbalimbali tunavyoviazimisha, ni vigumu sana kueleza moja kwa moja kwamba kilianza hivi kikaenda hivi. Kwamba baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kuwa amepaa mbinguni na ameacha kazi kupitia kanisa alivyoagiza mitume ya kuendeleza kazi hii ya ukombozi kwa ajili ya wokovu wetu, haikuwa rahisi kwao mitume wenyewe moja kwa moja kuweka kwamba sasa hiki ni kipindi cha Majilio, hiki ni kipindi cha kawaida, hiki ni kipindi cha Noeli, hiki ni kipindi cha Pasaka, hiki ni kipindi cha Kwaresima. Haikuwa hivyo. Waliendelea kuishi kwa namna ambavyo tunavyosoma katika maandiko matakatifu, hasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Unaona walivyokuwa wakiishi maisha ya kuinjilisha, maisha ya Pasaka na namna walivyohudhuria sikukuu mbalimbali. Lakini katika historia nzima ya kanisa, kadiri ambavyo sasa mitume wanavyoendelea na uinjilishaji, baadaye mitume hao wanakufa, wameacha watu ambao wanaendeleza maskofu, na kanisa linaendelea kukua na uinjilishaji unasonga mbele. Ndipo hatua kwa hatua zilianza kuonekana hali fulani za kuanza maandalizi ya sikukuu mbalimbali. Sasa wapendwa wasikilizaji, wakati wa sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana ilipoletwa Roma katika miaka ya mwanzo kabisa ya karne ya 4, iliadhimishwa kama kumbukumbu rahisi na haikutanguliwa na kipindi cha maandalizi. Hakukuwa na kipindi chochote cha maandalizi. Ilikuwa mpaka karne ya 6, wakati ambapo Krismasi ilikuwa ni sherehe kubwa karibu na Pasaka, ndipo Majilio ilipoanza kuonekana. Ilionekanaje? Kipindi cha Majilio kilianza kuelezwa moja kwa moja katika maeneo ya Hispania na Ufaransa huko Gauli. Mtaguso au mkutano uliokuwa unaitwa mkutano wa Saragosa uliokaa huko nchini Hispania mwaka 380 mpaka 381 ulieleza kipindi cha Majilio chenye wiki tatu cha maandalizi kuanzia tarehe 17 Desemba hadi sikukuu ya Epifania au tokeo la Bwana. Iliwahimiza waamini kuwa na bidii katika kukesha kanisani na kwenda kusali wakati mwingine wanapotoka kanisani majumbani kwao, wakijiandaa kwa ajili ya kipindi hiki cha Majilio kuelekea Krismasi kama ambavyo ilivyokuwa Pasaka. Ilikuwa wakati wa kurudia pia na kukazia mafundisho juu ya ubatizo, lakini pia kuwaandaa watu kwa ajili ya ubatizo, yani wakatukumeni. Na hii ilionyesha wazi dhahiri kwamba kulikuwa kuna maandalizi makubwa mno kwa sakramenti hizi za kuingizwa katika Ukristo, yani ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu. Lakini kwa waamini wote pia walialikwa kuwa na maombi maalumu na kufanya maisha ya kujinyima, maisha ya toba kwa ajili ya maandalizi ya Krismasi. Kuelekea mwisho wa karne ya 5 huko Ufaransa, eneo linaloitwa au mji unaoitwa Gauli, kipindi cha Kwaresima, kipindi cha Majilio kiliandaliwa kwa wiki tatu, ambapo kilichukua kama siku 40. Shahidi wetu wa kwanza ni askofu aliyekuwa anaitwa Perpetuus wa huko Ufaransa Tours mwaka 490, ambaye kanuni zake za kufunga katika kipindi hiki zimehifadhiwa kuanzia sikukuu ya Mtakatifu Martin wa Porres, ambayo kama mtakumbuka tunaiazimisha tarehe 11 Novemba. Kipindi hicho kilijulikana kama kipindi cha Kwaresima ya Mtakatifu Martin wa Porres. Jina hilo lilichaguliwa vizuri kwa msimu huu, kwani ilikuwa ni tabia ya kutubu na ilidumu siku 40. Na kufikia wakati huu Krismasi ilikuwa imechukua nafasi ya tokeo la Bwana kama ambavyo ilivyokuwa wakati ambavyo wanaandaa. Na hivyo sasa Krismasi baada ya kuchukua nafasi hii ya Epifania au tokeo la Bwana, kumbe walikuwa tu wanaazimisha Krismasi bila kuwa na tokeo la Bwana. Sasa baadaye kanisa la Roma likaanza taratibu kuendelea kuweka utaratibu huu wa maandalizi mazuri ya kipindi hiki cha kuelekea Krismasi. Kumbe alikuona haja ya kufunga kwa muda mrefu kama ilivyokuwa wanafanya kwa ajili ya kujiandaa na Krismasi, kama vile ilivyokuwa inafanyika huko Hispania na Gauli huko Ufaransa. Hivyo wakati wa msimu wa Majilio ulipoonekana, ilikuwa ni maandalizi ya kiliturujia zaidi, na tangu mwanzo ilikuwa moja kwa moja ikihusianishwa na Krismasi na si Epifania au tokeo la Bwana, kwani mwanzoni Majilio ilihusianishwa moja kwa moja na kama maandalizi ya Epifania au tokeo la Bwana, lakini ikaonekana kwamba pana Krismasi, Majilio iandae ule ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo basi Majilio ikawa kweli ni maandalizi kwa ajili sasa ya Krismasi, na ilichukua maana kubwa sana, na hatua kwa hatua ikiendelea pia kuona kwamba hakukuwa na haja tena ya uhusiano wa kuwa na mfungo wa siku 40, lakini pia kukuwa na haja ya kuwa na ubatizo kama vile kuingizwa katika Ukristo, yani kuwa na ubatizo, kipaimara pamoja na Ekaristi Takatifu. Na hivyo sasa mabadiliko hayo yalianza kuonekana kupitia Baba Mtakatifu wa wakati huo aliyekuwa anaitwa Leo Mkuu, aliyeishi kati ya mwaka 440 mpaka 461, ambaye katika mahubiri yake aliendeleza kueleza teolojia juu ya utajiri wa Krismasi. Hakuonekana sana kueleza juu ya Majilio. Alisisitiza zaidi juu ya Krismasi na namna ambavyo mahubiri yake yalijikita kuonyesha neema zinavyotiririka na namna huyu Kristo aliyetoa mwili anavyodhihirishwa katika kipindi cha Krismasi. Kumbe basi, katika maadhimisho ya kiliturujia na katika historia ya vitabu vya liturujia tunakuta kwa mara ya kwanza kwamba katika kitabu kimojawapo ambapo kwa sasa kitabu tunachokitumia katika maadhimisho ya misa takatifu kinachoitwa Misale ya Kiroma au Misale ya Tare, kipindi kile walikuwa naita tu Sakramenti. Na kitabu cha kwanza kilikuwa kinajulikana kama Sakramenti ya Veronense au ya Leonine katika karne ya 6, ambayo ni ya kwanza ya mkusanyiko huu. Bado haikuonyesha moja kwa moja msimu wa kiliturujia wa Majilio. Na katika kitabu cha pili kilichokuwa kinaitwa Sakramenti ya Helasiani au Gelasiani na Gregori, hata hivyo zinawakilisha liturujia inayoendelea zaidi na kutoa fomula za Jumapili ya Majilio. Kumbe kitabu hiki cha Sakramenti ambacho mababa au mapadre walitumia kukitumia katika maadhimisho kilionyesha namna ya kuazimisha azimisho la misa katika Dominika za Majilio. Baadaye hatua kwa hatua Majilio ilionekana sasa katika vitabu hivi inaandaliwa kwa muda wa wiki 6 kabla ya Krismasi. Hii ilikuwa ni mazoezi ya makanisa pia mengine ya Mashariki, na bado ni kipengele cha ibada hiyo iliyofanyika huko Italia katika eneo la Milano. Ilikuwa ni wakati wa utawala wa Baba Mtakatifu Gregori Mkuu, kwamba yeye aliona kwamba haina haja ya kuwa na idadi ya wiki 6, na hivyo alizipunguza kutoka idadi za wiki 6 akaweka idadi ya wiki 4. Na hiyo kama mnavyoona sasa imebaki kuwa desturi tangu wakati huo. Bila shaka Gregori Mkuu Papa alikuwa na sababu nzuri za kichungaji za kupunguza msimu kwa wiki 2 na hivyo kuweka liturujia ya Majilio kuwa na wiki 4. Aliona kabisa kwamba kipindi cha Majilio hakipaswi kuwa kirefu na kwamba kifanane na kipindi cha Kwaresima, Na hivyo lengo ilikuwa ni kutofautisha kipindi cha Kwaresma na kipindi cha Majilio. Na kama mtakavyoona kwamba kile kipindi cha toba cha siku 40 pia kiliondolewa katika kipindi cha Majilio. Na ni dhahiri na wazi kabisa kwamba kipindi hiki siku hizi wiki 6 basi zikawa zimebaki kwenye kipindi cha Kwaresma, na mfungo wa siku 40 ukawa umebaki kwenye kipindi cha Kwaresma. Kumbe nia kubwa ilikuwa ni kuendelea kusaidia kuonyesha tofauti za vipindi hivi na namna ambavyo watu waliendelea kuishi katika karne mbalimbali. Maana ya Majilio sasa katika hatua yake ya kwanza ilikuwa kimsingi ni maandalizi ya Krismasi. Maandalizi ya Krismasi haya yalilenga katika liturujia ya kanisa kuonyesha na kuwafanya watu au waamini wajiandae kwa ajili ya kuzaliwa kwa Kristo. Ndiyo maana sasa kwa muda mfupi, hata hivyo, ilipata tabia ya nyakati za mwisho. Sasa baadaye kadiri ambavyo walivyoendelea kuadhimisha na kusherehekea Krismasi, kwamba ilikuwa je, tunasherehekea Krismasi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuzaliwa Bwana. Lakini huyu Bwana anayezaliwa, akishazaliwa inakuwa nini? Anaishi. Na baada ya kuishi anatufundisha, anatuelekeza njia iliyo sahihi, anatukumbusha juu ya kutubu na kuishi na kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini katika kuendeleza kutufundisha na kutukumbusha, kwa kuwa alikuja kutukomboa, huyu Bwana wetu Yesu Kristo alipofikia sasa katika kilele cha ule mpango wa Mungu wa ukombozi wetu, aliingia katika mateso, aliingia katika kufa, na baadaye alifufuka, na baadaye alipaa mbinguni na akatushushia Roho Mtakatifu kuendeleza kazi hiyo ya uinjilishaji, kazi hiyo ya ukombozi kwa watu wote. Kwani katika ile Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 16 hadi ya 20, ye mwenyewe kabla ya kupaa kwake anafika pale mlima wa Mizeituni, anakutana na wanafunzi wake na anawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi, nami nipo nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Kumbe mpendwa msikilizaji, baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kupaa, na kwa kuwa alishazungumza juu ya ujio wake wa pili, hasa katika zile Injili zinavyoeleza katika zile sura za mwisho, naeleza matendo mbalimbali, matukio mbalimbali ya kwamba kutakuwa na ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, kama ambavyo tulivyosoma katika somo lililopita katika kipindi kilichopita, ile Injili ya Marko sura 13 aya 33 mpaka 37. Kumbe katika mazingira kama haya, baadaye sasa Majilio ikaanza kupata picha nyingine, kwamba si tu ililenga tu kutafakari juu ya huyu Kristo alitabiriwa atakuja, akaja, lakini pia atakuja, manake atakuja mara ya pili kuhukumu wazima na wafu. Na hivyo sasa Majilio ikaanza kupata picha tofauti kabisa, ikaanza kupata nguvu nyingine kabisa, ikaanza kueleweka kwa namna ambayo sasa kumbe Majilio ni utabiri wa ujio wa Masia, lakini huyu Masia alikuja na anaendelea kuja katika maisha yetu ya kila siku, tunapoishi na kuazimisha masakramenti, tunapoendelea kuishi na kushiriki visakramenti, na tunapoendelea kutenda matendo mbalimbali yaliyo mema ambayo yanawasaidia waamini na yanatusaidia sote katika kuendelea kukua kiroho. Lakini hii yote tunaifanya Majilio ya kila siku ambayo Yesu anaotujia ni katika sasa kujiandaa kwa Majilio ya mwisho pale atakapokuja kuhukumu wazima na wafu. Na hivyo kumbe hatua kwa hatua Majilio ikaendelea kupata picha, sura na mwonekano mzuri katika maadhimisho na katika kuishi. Na hivyo ikabeba neno la nyakati za mwisho, kwamba haituandai tu kwamba alitabiriwa akaja akaishi, lakini pia inatuandaa kwa ajili ya nyakati za mwisho, ndiyo uzima wa milele ijayo.
Hatua kwa hatua Majilio iliendelea kupendeza na maeneo mbalimbali na liturujia mbalimbali za makanisa tofauti ya Kikatoliki na yasiyo ya Kikatoliki, hasa ya upande wa Orthodoxy, basi walianza kuonyesha namna ambavyo wanaadhimisha Majilio. Tuna liturujia ya Gallicani ya huko Ufaransa. Katika liturujia hii imeonekana wazi na kuendelezwa wazi katika hayo majuma waliokuwa wakiadhimisha. Lakini pia tuna watawa waliokuwa wanaishi katika nchi ya Ireland ambao katika mahubiri yao waliweka mkazo mkubwa juu ya kuja kwa Bwana katika kuhukumu wazima na wafu. Na hivyo wakaonyesha kabisa kumbe tabia mojawapo pia, kwa sababu huyu Masia anakuja, iwe ni tabia ya toba, kwamba hatuwezi tukampokea Bwana anayekuja, anayezaliwa kwetu, si tu kwamba alizaliwa katika kipindi kile kule Bethlehem, lakini sasa anapokuja tunapokumbuka anazaliwa katika mioyo yetu. Na hivyo lazima basi kuwepo na kipindi cha toba au kiwe na hali ya toba. Na ndio maana kama mtakumbuka tulipozungumza katika kipindi cha mafundisho kilichopita, tulisisitiza na kueleza pia kwamba kipindi hiki kina hali ya toba. Na hivyo katika sala pia za Majilio zilionyesha kabisa huyu Yesu anayekuja anakuja, na hivyo ni lazima tujiandae, tuwe katika hali ya usafi, tuwe katika hali takatifu. Lakini hapo hapo anakuja, lakini atakuja, na hivyo tujiandae kwa nyakati za mwisho. Na kama tulivyoona pia katika kipindi kilichopita kwamba neno Majilio kutokana na lugha ya Kilatini ni Adventus, lilitaja mwanzoni sio tu kipindi cha maandalizi ya sikukuu ya Krismasi yenyewe, bali pia kuja kwa mara ya pili Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo pia katika lugha ya Kigiriki lilijulikana kama parousia. Parousia maana yake ni kuzungumzia ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa nyakati za mwisho. Kumbe ilikuwa hali ya kawaida kwamba katika matumizi yake ya Kikristo neno Majilio lilijumuisha kuja mara mbili au hali mbili za ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, kama hapo ambavyo tumekwisha eleza. Wapendwa wasikilizaji, hali hii mpya ya Majilio iliendelea kuleta furaha na muonekano mzuri kabisa. Na hivyo ikawa Majilio ni maandalizi kwa ajili ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani, lakini pia maandalizi kwa ajili ya ujio wake wa pili atakapokuja kuwahukumu wazima na wafu. Wengi wetu leo tunaona ni vigumu kukabiliana na wazo ambalo wakati mwingine katika maadhimisho ya kiliturujia linaenda pamoja. Kipindi hiki cha kwanza ambacho tulichopo cha Majilio ambacho kimeanza tangu hiyo kabla ya tarehe 30 mwezi wa 11 kitaisha tarehe 16, na tarehe 17 mpaka 24 tutaingia kipindi cha pili au sehemu ya pili ya kipindi cha Majilio. Tukifuatilia vizuri sehemu hii inazungumzia juu ya alikuja, lakini pia inalenga zaidi juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ikitaka kutuambia nini? Tukifundishwa kwamba huyu Yesu ambaye alikuja akaishi na sisi atakuja. Kwa hiyo kumbe sisi tunapojiandaa Majilio yetu si majilio ya Wayahudi, si majilio ya Waisraeli. Majilio yetu hasa inatukumbusha vile alivyokuja, lakini lengo zaidi la Majilio kwetu sisi sasa ni kwa ajili ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana utaona katika liturujia ya kanisa kwamba hivi vitu viwili vyote vinaenda pamoja. Hizi hali mbili zote zinaenda pamoja. Lakini pia tutaona kwamba Baba Mtakatifu Leo Mkuu, kwa mfano, katika mahubiri yake kwa ajili ya Krismasi na Epifania, aliwaongoza wasikilizaji wake na wasomaji zaidi ya fumbo la kupata mwili Bwana wetu Yesu Kristo. Alilitafakarisha kama nguvu ya neema, kwamba huyu Mkristo sasa anaingia katika kufanywa mpya kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo Kwa kuzaliwa kwake. Na hivyo akaonyesha kabisa kwamba maandalizi yetu haya ya kiroho, maandalizi yetu ya kimwili ambayo yanamwandaa huyu Kristo anayekuja, tunapokumbuka kipindi kile ambapo Waisraeli walipomngojea Masia, kwamba kwetu sisi msisitizo unakuwa ni kwa ajili ya ujio wa pili. Siri ya kuja kwa Kristo ni kitu kisichogawanyika. Kuonekana kwake duniani na ujio wake wa pili ni mambo mawili yaliyoungana pamoja ya ukombozi uliokamilika kabisa, kwamba aliyekuja anaendelea kuja na atakuja tena. Na ndio maana mtaona Bwana wetu Yesu Kristo tunaposoma katika Injili hii ya Marko sura ya 13, sura ya 13 anaweka wazi juu ya majilio ya pili anapotufundisha hivi. Anasema katika aya ya 37 na kuendelea mpaka 44. Alipokuwa akinena, Farisayo mmoja alimwita aje kwake ale chakula, akaingia akaketi chakulani. Na ukiendelea mbele katika hii Injili ya Marko sura hii ya 13 inaweka wazi na dhahiri kwamba anaanza kusema, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni, au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi, au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hili niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni. Kwa hiyo unaona hili somo pia la Injili tulisoma katika Jumapili ya kwanza ya Majilio. Inasisitiza kabisa kwamba tupo katika maandalizi ya kila siku, lakini sisi kama Wakristo, ndugu zangu, tunajiandaa kwa ujio wa pili. Na ndio maana maisha yetu ni maisha ambayo yanaakisi uwepo wetu wa hapa duniani katika kuelekea maisha ya umilele. Na ukisoma katika Injili ya Mathayo ile sura 25 aya ya kwanza hadi ya 13 inasisitiza hali hilo naposema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao, mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Wapendwa wasikilizaji, mtaona kabisa kama ambavyo mlivyosikia Yesu Kristo katika mazingira ya kutoa mfano huu wa wanawali 10 anaonyesha dhahiri kabisa kwamba sisi anatuandaa na alituandaa kutambua kwamba baada ya yeye kupaa mbinguni Tunahitaji kuendelea kuwa wenye busara na hekima, kwa sababu Yesu alikuwa anajizungumzia mwenyewe. Hapa wanawali wanaozungumzwa ni sisi sote wabatizwa wanakanisa, ambao baada ya kubatizwa na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo anayetusaidia kumfikia Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu, anatusaidia tumwangalie yeye daima. Anatualika daima tukeshe. Kuwa na taa inayowaka maana yake ndio zile neema tulizozipokea kwa njia ya sakramenti mbalimbali. Lakini kuwa na mafuta pembeni ndio bidii tunayokuwa nayo katika kuendelea kuhakikisha kwamba tunaishi zile sakramenti tulizopokea namna inavyotakiwa, katika kuendelea kuishi vile ambavyo Mwenyezi Mungu anavyotutaka. Ndiyo matendo ya huruma, kufunga, kufanya toba, kuendelea kujibidiisha na kulitafakari neno la Mungu, kuendelea kuhudhuria maadhimisho ya masakramenti mbalimbali, kuendelea kujibidiisha kuishi maisha ya upendo kwa Mungu na kwa jirani. Hapo ndiyo maana ya mafuta ya pembeni waliokuwa wamechukua hawa wanawali watano wenye hekima na busara. Kumbe kila tunachokifanya sasa sisi ni kile tunachokifanya kwa mfano wa hawa wanawali watano wenye busara, kama tu tunatenda vizuri, tukijikita katika kujiandaa kila siku kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Lakini pale ambapo tunapoacha, pale ambapo tunapodharau, pale ambapo hatujali, pale ambapo hatushiriki vizuri masakramenti na kujibidiisha katika matendo ya huruma, kutafakari neno la Mungu, kuhudhuria maadhimisho mbalimbali ya masakramenti na kuendelea kujibidiisha kuishi maisha ya upendo kwa Mungu na kwa jirani, kwa kweli tunafanana na wanawali ambao watano wapumbavu ambao walichukua taa bila kuchukua mafuta ya akiba. Kwamba ni kweli umebatizwa, ni kweli umepokea masakramenti, wewe unaitwa Mkristo, wewe unaitwa ni mtu ambaye basi umeingia katika Ukristo. Huko ni kuwa na taa yenye mafuta. Lakini kama hakuna bidii inayofanyika sasa ya kuendelea kuishi kile ambacho ulichokipokea, kuendelea kukiweka katika matendo, kwa kweli hatuongezi chochote, bali tunajitengenezea mazingira magumu ya ambapo siku Bwana atakapokuja basi tutajikuta tunafungiwa nje ya mlango wa kuingia mbinguni. Kumbe basi, mpendwa msikilizaji, ni dhahiri na vizuri tutambue kwamba historia nzima hii, namna ambavyo ilivyoanza Majilio kusherekewa na kuadhimishwa kiliturujia katika maisha ya kanisa, iwe ni chachu na nguvu ya kutusaidia kuishi, ya kutusaidia kutenda, ya kutusaidia kudhihirisha maisha yetu ya kila siku yanayojikita katika maisha ya toba, kwa sababu maisha ya toba yanatusaidia kupokea hali halisi na kukubali hali yetu ya ubinadamu, kusema kwamba sisi ni dhaifu na kwamba ni katika nguvu ya Mungu ndiyo tunaendelea kuwa imara. Wapendwa wasikilizaji, Majilio haikuazimishwa tu kwa upande tu wa kanisa Katoliki la Magharibi, lakini pia Majilio iliazimishwa pia kwa upande wa kanisa Katoliki la Mashariki. Katika makanisa ya Mashariki hakuna hata moja ya makanisa ya Mashariki ambayo hayakuadhimisha kipindi hiki cha Majilio. Yaliadhimisha vizuri, na makanisa ya Mashariki tunapoyatamka, tuna kanisa Katoliki la Mashariki, afu pia tuna kanisa la Orthodoksi. Hawa wote kwa namna moja au nyingine katika maadhimisho yao kuna mfanano fulani na utofauti. Na hivyo wao katika maandalizi haya ya kipindi cha Majilio waliweka msisitizo mkubwa katika kufunga. Kulichukuliwa kwa uzito hasa na Wakristo wa Orthodoksi. Wao walianza maandalizi yao ya kujiandaa kwa ajili ya Krismasi mnamo Novemba 15. Ndio wao katika maadhimisho yao wanafunga kwa ajili ya Krismasi au kufunga kwa ajili ya Mtakatifu Filipo.
Kama vile sisi ambavyo tunavyofunga katika kipindi cha Kwaresma. Mazoezi haya yaliyofanyika kwa kanisa la Orthodox la Kigiriki halikurudi nyuma na liliendelea kusimama imara mpaka karne ya 9. Ilikuwa ni kufunga kwa mkesha wa Krismasi katika hali ambayo ilikuwa ni ya kujiandaa kwa ndani. Moja kwa moja walionyesha ile nguvu ya kuimba na kusali zaburi, na wao walianza kabisa kuonyesha maazimisho haya kuanzia tarehe 21 Disemba. Inaonyesha vizuri hali ya makanisa yanayoitwa makanisa ya Byzantine yaliyokuwa yanajiandaa kwa kuzaliwa kwa Kristo. Walionyesha namna ambavyo Muumba, Mungu wetu mwenye hekima, anakaribia. Na hivyo ni vizuri kujiandaa, kujiweka, ili huyu anapokuja Masiha akute hali yetu ya kiroho ni nzuri. Na walizungumza maneno yafuatayo, na walikuwa wana sala nzuri. Muumba, hekima ya Mungu inakaribia. Ukungu wa ahadi ya manabii unaanza kutawanyika. Furaha inasikika mbinguni. Ukweli huu unapendeza. Vivuli vya giza vinaondolewa. Milango ya Edeni inafunguliwa. Adamu anacheza kwa furaha. Muumba wetu na Mungu wetu anataka kututengeneza upya. Hii ndiyo sala ambayo basi ilikuwa ni mojawapo walioisali wakiendelea kujiandaa kwa kipindi hiki cha Majilio, wakijiandaa kwa kipindi cha Krismasi. Maandalizi ya kiliturujia kwa ajili ya Krismasi katika makanisa haya ya Mashariki huanza Jumapili ya pili kabla ya kipindi cha Krismasi. Hii ilijulikana kama Jumapili ya mababu wa Bwana. Ilikumbuka mababu wa manabii wa Agano la Kale kutoka Adamu hadi Yohane Mbatizaji. Kwa kawaida, kwa majilio hiyo ya liturujia ya watu wa Mashariki kabla ya Krismasi ililenga zaidi kuzungumzia juu ya manabii kama ambavyo mnaona katika masomo yetu katika kipindi hiki. Nabii Isaya katika somo la kwanza katika hizi siku za katikati anatusaidia zaidi kuelewa hasa ule ujio wa Bwana katika maandalizi ya kumpokea Masiha. Lakini hawa watu wa Mashariki waliendelea pia kutoa orodha ya wale ambao walitabiri au kuandaa njia kwa ajili ya Masihi. Na zaidi ilikuwa ni kwamba waliwajumuisha Musa, Haruni, Yoshua, Samueli, Daudi na wengine wengi. Inataja wazee wote kulingana na mwili, wale walio mbele ya sheria na wale walio chini ya sheria. Mtakumbuka kwa upande wetu sisi kama kanisa Katoliki la riti ya Kilatini, kanisa la Roma, basi katika maandiko matakatifu hiki kinachosemwa na watu wa Mashariki basi ndicho tunachokikuta katika ile historia ya ukoo wa Bwana wetu Yesu Kristo inayoitwa genealogy, kwamba ni historia inayoonyesha tangu Adamu mpaka Bwana wetu Yesu Kristo anapokuja kuzaliwa. Mtaona katika kanisa la Mashariki linapoendelea kuwakumbuka hawa, linataja historia hiyo ya Bwana wetu Yesu Kristo, likitaja wanaume na wanawake wote ambao basi waliishi kabla ya Kristo. Tena orodha hii ni pana, inaanza kwa Adamu hadi Yosefu. Ni pamoja na baadhi ya wanawake wakubwa wa Agano la Kale, Sara, Rebeka, Hana, Miriam, Lutu na wengine. Wao ni wingu la ushuhuda mkubwa ambao imani na faraja lazima tuige. Usomaji wa Injili kwa Jumapili ni wa ukoo wa Bwana wetu Yesu Kristo uliolingana kutokana na Injili ya Mtakatifu Mathayo. Kusudi lake ilikuwa ni kuthibitisha kwamba Yesu mwana wa Mungu amekuja katika mwili kama mwanadamu halisi na Mungu kweli, pamoja anaishi katika jamii yetu, na ndiyo maana anaitwa Emanueli, yani Mungu pamoja nasi. Lakini pia walisisitiza juu ya mkesha wa Krismasi, mkesha ambao uliwaandaa watu kwa ajili ya Krismasi. Na hivyo kuanzia tarehe 20 yalianza maandalizi ya karibu kabisa yaliyofuata hizo siku tano zote.
Wakijiandaa vizuri kwa ajili ya kuazimisha kuzaliwa Bwana. Na hali hii iliruhusu mazingira mbalimbali ya kujiandaa, na tarehe 24 Desemba ilizungumza juu ya mambo ambayo yalilenga kabisa katika kujiandaa katika huo mkesha, na tarehe 25 kuazimisha sikukuu hiyo ya kuzaliwa Bwana. Hivyo basi, mpendwa msikilizaji, tofauti ya majilio ya magharibi au kanisa la magharibi na mashariki imeonekana tu zaidi katika ule mpangilio wa masomo na zile wiki ambazo tulizozitaja mwanzo kabisa zilivyokuwa zimeanza kuwekwa, hasa kupitia Gregori Mkuu alipokuja kuweka kuwa ni wiki 4 tu za majilio ili kuweza kutofautisha kati ya kipindi cha majilio na Kwaresima. Kumbe mpendwa msikilizaji, ni vizuri basi katika kufahamu historia hii tujue kwamba hivi vitu tunavyoviazimisha, haya mafumbo matakatifu tunayoyaazimisha, si mafumbo ambayo ni ya kutunga, si mafumbo ambayo basi tu ni mtu mmoja mjanja alikaa na akaona kwamba basi nifanye hiki kitu. Hapana, ni mpango wa Mungu kabisa, ni maongozi ya Mungu kabisa, ambayo kwayo isingekuwa ni rahisi labda Yesu kuweka moja kwa moja, kwa sababu wakati mwingine kuna changamoto, mtu atakuuliza sasa majilio iko wapi kwenye Biblia? Wakati unaposoma Biblia unaonyesha Yesu mwenyewe anaonyesha juu ya ujio wake, anazungumza kwamba alitabiriwa, anazungumza sasa yupo, na anazungumza kwamba atakuja. Kwa hiyo kumbe hiyo ndio majilio, lakini kwamba imeweka kabisa moja kwa moja kwamba hiki ni kipindi cha majilio, kinaanza hapa kinaisha hapa, kwa kweli utatafuta mpaka utachoka, hautapata. Kumbe basi, wapendwa wasikilizaji, niendelee kuwaomba tuendelee kujiandaa vizuri na tuendelee pia kuona nafasi hii itusaidie katika kujiandaa katika mazingira hayo ya kisherehe. Lakini pia kuna mambo ambayo tunaweza tukayaona au katika makanisa yetu huko maparokiani tunayaona, labda tunajiuliza kuna kitu kinachoitwa msokoto wa majilio au shada la majilio au songo la majilio au taji la majilio, ambalo jingine inaweza kama limetengenezwa kwa mishumaa minne, jingine limetengenezwa labda kwa mishumaa mitano. Yote hii ina maana. Imeanza katika karne ya 19, mwaka 1839, na imekuwa ni msukumo wa kuonyesha kwamba mzunguko ule wa shada ambao unatengenezwa kwa majani basi ni mzunguko unaotukumbusha juu ya maisha ya umilele. Na ile mishumaa minne inayowekwa ni mishumaa inayowakilisha watu mbalimbali maarufu au maalum katika Biblia waliotusaidia kuiandaa na kuishi majilio. Katika Agano la Kale tuna Nabii Isaya, na katika Agano Jipya tuna Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu na Mama Bikira Maria. Kwa hiyo hiyo ndio mishumaa minne, lakini mahali pengine utakuta kuna mishumaa mitano. Mshumaa huu wa tano unadhihirisha kwamba mzunguko wote huu na unakuwa na rangi nyeupe, kwamba mishumaa mitatu inakuwa ni ya zambarau, mshumaa mmoja ni wa pinki na mshumaa mmoja unakuwa ni wa mweupe. Hiyo mishumaa mitatu ndio mzunguko huo wa majilio na rangi hiyo ya majilio ambayo ni zambarau. Mshumaa wa pinki unadhihirisha ile Jumapili ya tatu ya majilio ambayo inaotupeleka kwamba ni Jumapili ya furaha, kwamba sasa tupo karibu zaidi katika kupokea wokovu wetu katika kuja Masiha Mwokozi. Na hivyo kitu kingine ambacho tunakiona kinachoanza wiki hii ni novena ya Krismasi. Novena ya Krismasi imekuwa ni desturi ambayo imewekwa kupitia kanisa, na wakati mwingine imekuwa ikiitwa novena ya mtoto Yesu, kwamba tunajiandaa kwa ajili ya sherehe kubwa kabisa, sikukuu kubwa kabisa. Hatuwezi tukaiacha tu hivi hivi. Kumbe ni lazima basi tujiandae pia kiroho. Ndio maana tarehe 16 mwezi wa 12 mpaka tarehe 24 mwezi wa 12 tunaanza katika kanisa basi novena. Ni kweli kuna maeneo mengine labda maparokia hawafanyi au kwenye baadhi ya taasisi basi inawezekana wanafanya kwa namna yao, Lakini basi ni vizuri tukatambua kwamba ni hali na ni vitu au na ni alama na ni ishara zinazotusaidia kuishi kipindi hiki cha Majilio. Na hivyo basi nipende kukuomba mpendwa msikilizaji, basi tujiandae vema katika kipindi hiki cha Majilio, lakini pia kuendelea kufuatilia mafundisho katika kipindi hiki. Kipindi hiki ambacho ni kipindi cha kujifunza juu ya mwaka wa liturujia, na ndani ya mwaka wa liturujia basi tunajifunza vipindi mbalimbali vya mwaka huo wa liturujia, na tukiwa sasa katika kipindi hiki cha Majilio. Basi nipende kusema kwamba tunafika mwisho wa kipindi chetu hiki, na ni vizuri basi nijitambulishe ili kwa mtu yeyote ambaye anasikiliza aweze kujua kipindi hiki kimetolewa na kuletwa na nani. Kwa faida ya sisi sote, mimi ni Padri Andrea Luziga ninayefanya utume wangu, ambaye ni mlezi na mwalimu katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala Tabora, lakini pia katika seminari yetu ya maandalizi ya Askofu Mkuu Mario Mgulunde inayofahamika kwa jina la Nyumba ya Malezi iliyo jirani na hii seminari kuu, yani huko huko Kipalapala. Kumbe nipende kukushukuru tena na niseme asante sana kwa kunisikiliza na kwa kufuatilia mafundisho haya. Tunakimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usime tukiomba siku zote, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. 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 Amina.